Waje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni mpela mpela, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni mchaka mchaka, kila mmoja anajaribu kudondosha kitu chake ambacho kwa namna moja au nyingine huenda nadhani kita trend na nini na vitu kama vile, kwa sababu ukiwa star chochote ambacho unakifanya bwana unatafuta trending, au sio? Hasa ukakiposti kwenye mitandao ya kijamii ni trending unatafuta. Sasa sometime pia watu wanawakilisha jumbe zao tofauti tofauti, labda kwa watu fulani, kama hiki ambacho Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kukifanya, japo watu wanasema kwamba anatafuta tu kiki ili aweze kutrend kuizima foa, lakini wengine wanasema kwamba Harmonize bwana, inavyoonekana huenda kweli akawa anateseka na mapenzi. Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao umeleta comment za watu nyingi sana, na mimi ndo niko hapa kukusogezea hizo comment kwa sababu ujumbe nishakusomea. Ujumbe unasema hivi: unaweza ukaniona mimi nikiwa na furaha na tabasamu na cheka, lakini trust me I'm not happy, siko na furaha. Anasema kwamba everyone knows, anasema kila mmoja anajua kwenye gang kwamba nimekumisi sana. Kila mmoja anajua kwenye gang kwamba nimekumisi sana, nimekumisi sana. So kila mmoja ameamua kuumiza kichwa chake aweze kudadafua kwamba je, ni nani ambaye Harmonize amemisi? Ni Kajala Frida au ni Sara au Kamisi Briana? Kila mmoja amedondosha komenti yake na mimi niko hapa kukusogezea. Huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu atakuwa ni Kajala, kwa sababu kwamba da amemisi Sara, amemisi Sara, mwanamke ambaye alikuwa anampa kila kitu lakini hakuthamini upendo wake. Wanasema kwamba huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kipotee, huwezi kujua thamani ya mtu mpaka aondoke, huwezi kujua thamani ya mti mpaka ukate, huwezi kujua thamani ya maji mpaka yakauke. So huenda Harmonize kajua thamani ya Sara baada ya Sara kuwa amepotea na kumove on na maisha yake. Lakini Sara pia hapa juzi kati aliweza kutuonesha akiwa alikuwa na mpenzi wake, au sio? Ya, alikuwa na mpenzi wake ambaye aliweza kumposti kabisa, tena aga na posti mara nyingi nyingi. Kisha pia kwa sasa hivi amefurahi, yuko na furaha kwenye maisha yake, maisha yanaendelea na hamwazi kabisa Harmonize Konde Boy Mjeshi. So Harmonize kwa namna moja au nyingine, sasa hapo inabidi sasa huenda atumie nguvu ya ziada kumrudisha tena Sara, kumtoa kwa yule jamaa kumleta kwake, au pia jamaa labda awe na upendo mdogo kiasi kwamba Sara awe hajazama sana kwa mwamba. Huenda ndo Harmonize anaweza akampata chap. Lakini vile vile kwa Kajala Frida, yeye yuko single, kwa sababu kila siku anasema ukiniona mimi nimependa tena basi niiteni Mfalme Zumaridi. Unaona, Briana ndo ameondoka hapa juzi. Kwa hiyo huyo mwingine anasema kwamba vipi kuhusu Bango, kwa sababu kwamba gang kama gang, kwa sababu kwamba huyo jamani atakuwa ni Kajala, huyo jamani atakuwa ni Kajala. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba atakuwa ni ati atakuwa ni Country Wizzy na sio mwingine. Yeah, sometimes anaweza akamisi Country Wizzy, au sio? Kwa unaweza ukaniona na furaha na cheka na nini, lakini mshikaji wangu mimi nilikuwaga nishazoea sana kukaa na wewe, unajua zile kuwa pamoja kwenye familia, kufanya muziki kwa pamoja na nini, unajua zile. So huyu hapa mwingine akaja akasema hila huyu jamani, kwa sababu kwamba Kajala aka Zumaridi kamisiwa huko, kwa sababu kwamba huyu jamani atakuwa ni Briana, kwa sababu kwamba nyie hivi huyu Briana sijui wifi mzungu yuko wapi siku hizi, sikarudi kwao jamani. Namfahamu kwamba yule alikuwa ni mgeni tu hapa Tanzania, alikuwa ni mgeni, ugeni wake umeisha, amerudi kwao. Kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Huyo Briana yuko kwao, Harmonize yuko huku. Maana yake tena wakimisiana tena, maana yake mmoja sasa inabidi tena afunge safari aje kwa mwenzake, kwa sababu kwamba upuuzi tu, kwa sababu kwamba nyie huyu kwa sababu kwamba ametengwa na kwamba ametenga na Kamote haruki kamba this time around mpaka alipe fee. Anasema hiyo ndumba ni kali ile noma, wacheza na wakina, kwamba wacheza na wakina Kajala wewe, huyo mganga ameenda kwake ni hatari ese, bado Rayvanny tu azamishwe. Kwamba ametegwa na Kamote haruki kamba this time around mpaka alipe fee. Hiyo ndumba ni kali mno. Cheza na wakina Kajala wewe. Okay, kwamba Kajala ameenda kwa mganga ili kumrudisha mwamba mpaka alipe fee, yani alipe ada ya Paula. Kuhakikisha kwamba Paula anaendelea na masomo. Sinali Mange Kimambi alisema kwamba Paula tena arudi Uturuki, eti kwa sababu anaumwa corona na nini, lakini sisi tukawa tukasema sasa kama Paula alikuwa anaumwa corona aliwezaje kupandishwa ndege kutoka Uturuki, tena ndege ya abiria wengine wengi, alafu afike mpaka hapa Tanzania? Hapana jamani. Wewe mwingine akaja akasema kwamba bosi wake Nasibu na sio Kajala, kwa sababu kwamba tupo busy na foa. Mtu gani huyu anamisi ma ex wake na wote wanamkimbia jamani. Wewe mwingine akasema kwamba mbona mnafanya mambo magumu, sikamisiwa yule wa kwenye bango. Kwa sababu kwamba lazima nitakuwa ni mimi jamani. Kwa sababu kwamba tumtaje, kwa sababu kwamba mtalaka tongozwi, kesho tutaona picha tu, wala msishtuke ndugu zangu. Kwa sababu kwamba Kajala maskini ya Mungu Konde alitumwa kula kuku na mayai yake. Kwa sababu kwamba Kajala njoo kuna bango lako huku. Kwa sababu kwamba ustuzumu wenzio, anasema mtaje bwana. Kwa sababu kwamba nianza kumuona mapema enzi za banda za sinema, alikuwa ni rafiki na Wema, mdomo koma mimi. Wengi wanamkimbilia Kajala. Anasema nilianza kumuona mapema enzi za vibanda vya sinema, alikuwa ni rafiki na Wema, she's so beautiful. So wengi wanasema kwamba huyu jamaa atakuwa amemisi nani? Atakuwa amemisi Kajala, kwa sababu kwamba mwache dada wa watu bwana, asianze ujinga wake. Kwa sababu kwamba mambo ninayopenda na mambo anayopenda msanii wetu namba 1 Tanzania. Kwa sababu kwamba mtaje kama unamjua Sauna anatuchanganya. Kwa sababu kwamba ananiweza mimi Konde Boy. Kwa sababu kwamba hiyo ni kiki tu. Kwa sababu kwamba huyo ni Kajala. Huyo mzee anasema mzee wa kiki. Kwa sababu kwamba Kajala ashamroga makonde wa watu. Kwa sababu kwamba Mama Paula au ni Sara, atakuwa ni Sara mzungu huyo. Sasa kwamba huyo fala alipenda sana mama cha wote. Kwamba mama na kwamba alipenda sana mama yake cha wote. Okay. Kwa sababu kwamba atakuwa ni yule wa kwenye bango. Sasa ila Harmonize bwana akajua kutengeneza kiki. Kwa sababu kwamba Bakhresa imekuwaje tena jamani, mbona ghafla? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, kwamba bwana Harmonize anasema amemisi sana, amemisi sana, lakini hajamtaja jina. Una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.